Mapema leo mjini Mombasa, wasafiri waliokuwa wamekwama kwa siku zaidi ya 4 kufuatia kupigwa marufuku kwa mabasi ya kampuni ya Modern Coast na halmashauri ya usalama barabarani NTSA hawakujua pa kuficha furaha yao. Hii ni baada ya kampuni hiyo kutangaza kurejea barabarani katika mtandao wa kijamii wa Twitter. Ni kauli iliyothibitishwa na naibu mkurugenzi wa NTSA Duncan Kibogong katika mahojiano na runinga ya Citizen.
As per today, when we decided to take a lift, 43 of them have been certified as compliant and indeed quite roadworthy.
Hata hivyo, muda mfupi baadaye NTSA kupitia Twitter imekana kusitisha marufuku hayo. Operesheni za mabasi ya Modern Coast zilisitishwa Alhamisi wiki iliyopita baada ya mabasi mawili kutoka kampuni hiyo kugongana ana kwa ana, ajali iliyopelekea kufariki kwa watu 7. Katika taarifa nyingine, mshukiwa wa mauaji ya Joyce Syombua na wanawe wawili Meja Peter Mugure atabaki korokoroni hadi Ijumaa pale atakaposomewa mashtaka baada ya shughuli hiyo kuhairishwa. Mugure alifikishwa mbele ya Jaji Jairus Ngaah mjini Nyeri, ambapo upande wa mashtaka uliomba muda zaidi ili mshukiwa huyo afanyiwe uchunguzi wa akili. Mahakama imeamuru afanyiwe uchunguzi huo katika hospitali ya rufaa ya Nyeri na kurejeshwa mahakamani tarehe 20. Na katika eneo la Huruma viungani mwa mji wa Naivasha, kaunti ya Nakuru, familia zaidi ya 50 zinakadiria hasara kubwa kutokana na mvua kubwa inayosababisha uharibifu eneo hilo, huku wenyeji wakitakiwa kuhamia maeneo yasiyo na hatari ya kusombwa na mafuriko, hofu ya kuzuka kwa ugonjwa wa kipindupindu ingali juu.
Tena kuna watoto walikufiwa na mama yao hapa. Boma ndio hii imeathirika ya kutosha. Mimi nimewacha kwangu nikasema nikuje nisaidie upande hii kwa sababu huyo mama atatolewa na maji kwa kaburi.
Hatimaye huzuni imetanda katika chuo kikuu cha Moi mjini Eldoret baada ya mwanafunzi wa mwaka wa pili kuuawa chuoni humo. Marehemu alipatikana amenyongwa na mwili wake kuachwa ukining'inia ndani ya darasa moja la bewa kuu la chuo hicho. Wazazi wa Japheth Mwaniki wamelaani tukio hilo wakitaka wapelelezi kuharakisha uchunguzi. David Muthoka, Runinga ya Citizen.